Mdau, mimi ni balozi wenu wa mazingira ambaye nimeteuliwa na ofisi ya makamu wa rais mwaka huu, na siku chache zilizopita nilikuwa kwenye warsha pamoja na mabalozi wenzangu. Kubwa ilikuwa ni kukabidhiwa mwongozo huu, mpango kazi wa utekelezaji wa kampeni kabambe ya hifadhi na usafi wa mazingira wa miaka 5. Leo niko na timu yangu hapa. Tumesema kwamba hebu sasa tupite baadhi ya mitaa ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia swala zima la usafi limekaaje kwenye jiji la Dar es Salaam. Swala la usafi na kutunza mazingira halijazingatiwa kabisa. Sisi kama Watanzania lazima tushiriki vizuri kwenye swala la kuhifadhi na kutunza mazingira yetu. Wewe unawajibika vipi? Unapoenda dukani unanunua mahitaji, lazima uzalishe uchafu. Hata kama unaenda kununua maji, ni maji unahitaji kunywa ukate kiu, lakini ushakunywa yale maji, chupa ile sasa umezalisha uchafu, unaipeleka wapi? Unapokuwa ni mjasiriamali, kama tunavyoona wafanyabiashara wanafanya biashara zao, wanapata hela, lakini katika kufanya biashara unazalisha uchafu. Haijalishi biashara yote unafanya, unazalisha uchafu hapo ulipo. Unafanyaje? Unauhifadhi vipi? Unautunza vipi? Unasafirishwaje kuhakikisha kwamba eneo lako la kuanzia nyumbani kwenye biashara inakuwa safi.
Angalia. Angalia hiyo.
Kiukweli, pamoja na kwamba Dar es Salaam inaonekana ni mkoa ambao kijiografia labda unaweza ukawa unajaa maji kwa haraka, watu wanaoishi maeneo haya, wanaopita hapa, yani hatuoni kabisa kwamba hii mitaro inatakiwa kuwa misafi.
Kama
Na
Huo uchafu huko umetupwa na nani?
sehemu ambayo maji yanatakiwa yapite yanazuia na uchafu. Umeona?
Watu wamejaza uchafu.
Yaani hii inatakiwa iwe sheria. Kwa kifupi inatakiwa iwe sheria, kwa sababu kama itakuwa sheria hamna mtu atakayefanya. Kuwe kuna sheria na kuwe kuna fine ya usafi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wakubwa, kwamba lazima wawe na bins za kuwekea uchafu, wasipokuwa nazo wawe fine, ili kupunguza hii kasi, hii mitaro isafishwe. Tutaendelea kusafisha wanatoa, lakini itaenda kurudi pale pale. Na watu wanaofanya biashara kwenye mitaro wapewe guidance kwamba kama wanafanya kazi huko karibu na ile mitaro lazima wawe na vitu ambavyo vinazuia ule uchafu kuingia kwenye mitaro.
Unajua sasa hivi kidogo kuna namna kama mji umependeza, kama ulikuwa unaujua.
yani mji umepumua kidogo, yani ile kupumua. Maana tuseme kupumua, maana mji ulikuwa yani hauhemi. Unajua
Wamachinga watatusamehe kwa kweli. Tunapozungumzia swala la mazingira hatuwezi kuavoid kusema ukweli.
afu Sister Joyce
Keep city clean. Alafu watu hapo hapo wanatupa takataka. Yaani umesikia kama ile usikojoe hapa, mtu anakuja asimama hapa anakojoa.
pale pale. Alafu mtu anakojoa.
Ule ukuta umeandikwa weka nini safi, lakini watu wametupia hapo takataka kama vile hawana akili nzuri.
Ukiangalia jiji letu sasa hivi limejengeka vizuri, lakini tatizo tu ni uchafu.
Chafu.
Angalia hapo, shoot hiyo, umeona duka hilo hapo linauza maji, lakini nje ya duka umeona ama chupa hizo, umeona chupa hizo, chupa.
Kuna chupa. Kwa hiyo sasa hapo tatizo ni la nani?
Kuna chupa hizi.
Biashara ni maduka, wafanya biashara lazima wawajibike.
Yeah.
Ukiwa unauza vitu vya plastic lazima ukeep.
Yeah.
Hii ni environment yao, ni sehemu yao ya biashara.
Uwe. Yeah.
Kwa nini wasisafishe?
Simama kidogo, simama kidogo, kidogo. Nataka uangalie uchafu hapo.
Umeona wamejaribu kutoa kuchukua wenyewe.
Unampata Abdu kule amefuata kwenda kushuti uchafu.
Unaweza kuangalia uchafu huo utaona huruma. Unaona pale kuna chupa za plastiki.
Si zile wazo nani wazoweka hapa. Alafu zile ni zile ambazo hawezi kurecycle nyumba.
Huu mtaro uko hapo, wao wanaishi humo ndani, biashara nje. Ina maana wanatengeneza mtambo wa kuzalisha mbu.
Hizi. Kwa hiyo nadhani sehemu ambayo ina watu wengi na uchafu unakuwa ni mwingi.
Yeah, of course. Population inachangia sana kwa uchafu. Sababu watu sio wanakuwa wanatumia vitu, wanatumia bidhaa, wanatumia
Huyo.
Mambo kwema, vipi hali? Asante. Yaani hapa kama ulivyosema ni sheria ipite kiukweli. Hamna cha anayekaa Oysterbay wala cha anayekaa Masaki.
Wa Masaki.
Yaani watu ni wale wale.
haya maeneo ya Koko huku kuna wafanyabiashara. Kwa hiyo ina maana lazima iwe ni watu wa jiji wahakikishe kunawekwa vitu vya uchafu, alafu pia wawe wafanyabiashara wawe responsible kwa uchafu.
So nafikiri leo tumefanya introduction ya kampeni yetu ya Kuhifadhi na kutunza mazingira, mimi nikiwa kama balozi nikishirikiana na timu yangu. Thank you so much. Asante sana kwa kunisupport. Guys, asanteni sana kwa kuweza kuungana nasi kwa kama wazalendo wa Tanzania, lakini pia kuunga mkono ubalozi wa Superwoman, kwamba na sisi tutaenda kuchangia kitu katika nchi yetu. So si mimi peke yangu, lakini timu yangu yote ya WanawakeLive wako nyuma yangu na tuko pamoja nao katika programu hii ambayo pamoja na kazi nyingi tulizonazo, lakini wamesema kwa kuwa serikali imekuteua kuwa balozi wa mazingira, sisi tutakusaidia uweze kuja na kipindi cha uhamasishaji. Na hapa nyuma yangu kuna cameraman, kuna Abdul, kuna Meshak, kuna my husband pale. Na mimi mwenyewe the Superwoman, balozi wa mazingira Joyce Kiria, mimi nakuahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi nzuri ya kuhamasisha Watanzania kubadili tabia kuanzia watoto wadogo, waanze kutengeneza tabia ya kutunza, kuhifadhi na kulinda mazingira yetu.